Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu watukufu watazamaji wa chaneli tukufu pendwa kabisa Alhidaya, leo katika studio zetu tumepata bahati kubwa kabisa, bahati ya kitaifa kumpata Sheikh Abdallah Ibni
Ramadhani, naam.
Ramadhani Mwemnao mashuhuri, naye ni katika wakubwa wa tablighi katika hii wilaya ya Handeni pamoja na mikoa mbalimbali ya hapa Tanzania. Kwanza Sheikh Abdallah, salamu alaikum warahmatullah.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Kaifa halak?
Alhamdulillah tayyibin.
Wallahi ghibta ayaman kathira.
Wallahi أنا كنت مشغول لزيارة بعض المحافظة للدعوة. هكذا.
Mashallah, ila eni yani.
أنا سافرت إلى زنجبار وإلى كيغوما وإلى بوروندي خارج الدولة بسبب الدعوة.
Mashallah. Mashallah, كيف ترى في أخبار الدعوة؟
والله الحمد لله، يعني مقصد دعوتنا هذا كيف الناس يرجعون إلى الله وكيف الناس يتمسكون بأوامر الله، لأن الناس الآن بعيدين عن أوامر الله ولا يبالون في حياتهم، لذلك مقصد الدعوة كيف نراجعهم إلى أوامر الله.
أيوة. ما شاء الله. ما شاء الله. الله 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 الله. ما شاء الله. Allah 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 Allah. Asante. Bila shaka watazamaji mmeona raha. Ningemwachia huyo hapa mngeona raha zaidi, lakini sasa ni kwamba hofu yangu ilikuwa msingesikia kwamba anasema nini Sheikh Abdallah. Sheikh Abdallah, bila shaka mimi napenda kujua, ingawa nafahamu, lakini bila shaka watazamaji wanaokuona kule nje, unakwenda katika mikoa mbalimbali, wasikia bwana, lakini watu wataka kufahamu walau historia yako kwanza ya ilmu mpaka sasa umekuwa umefika mahali hapa.
Naam,
Unamwambiaje mtazamaji mahali gani umekanyaga mpaka umefika kiwango hicho?
alhamdulillah, ilmu ni riziki na Allah subhanahu wa ta'ala anampa riziki kwa mja anayemtaka kwa kiwango anachokitaka.
Naam, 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 tayib. Aiwa, mashaallah.
Hakutupa katika ilmu isipokuwa kidogo, na hicho kidogo hatukukipata isipokuwa theluthi yake.
Mashaallah, Allah, Allah, Allah.
Mimi alhamdulillah nimeanza kusoma kwa Sheikh Ramadhani Mwemnao ambaye ni baba yangu, ambaye baba yangu kasoma kwa Sheikh Bakari Ibn Salum Kimweli pale kwa Diamba.
Mashaallah, tayib, tayib. Mashaallah, mashaallah, naam, naam.
Baada ya hapo nikapelekwa Mheza kwa ustadhi ambaye kasoma Pemba, kasoma na kaka yangu Sheikh Yahya Kidereko, nikasoma pale takriban miaka 4.
Naam, naam, masha Allah, Allah, Allah. Naam, mashaallah.
Baada ya hapo nikaenda Arusha kwa Sheikh wa mkoa, basi nikasoma pale chini ya Al-Madrasa Al-Azhar Sharif, nikasoma pale kwa takriban miaka 6.
Tayib. Naam. Allah, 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 Allah.
Baada ya hapo basi nikawa nimetawakaf, nikaanza da'wa, lakini katikati ya da'wa nikapata semina ya Kulliyatu Lughatul Arabia katika nchi ya Sudani.
Naam, naam. Naam. Mashaallah. Mashaallah, Allah, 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 Allah.
Nikaingia katika kismu Lughatul Arabia natqan wa takalluman, kuanza kuzungumza na kuandika takriban mwaka mmoja na miezi 3 nimekaa Sudani kwa ajili ya kusoma hiyo.
Mashaallah, Allah. Allah, Allah. Allah. Naam, naam, naam.
Baadaye nikarejea katika mkoa wangu wa Arusha na mpaka sasa niko Handeni pamoja na Arusha.
Asante. Labda kwenye sasa hivi bila shaka watu wote wanakuona kwamba katika upande wa tablighi umebobea sana na wanasema unakutoka katika miji mbalimbali ya mbali.
Naam. Naam.
Hili jambo ukweli wake ukoje? Baada ya kutoka Sudani kuna sehemu nyingine nchi yote? Naam.
Alhamdulillah, kwa ajili ya da'wa Allah subhanahu wa ta'ala akatupa amri ya kutembea ulimwengu mzima, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hijjatul wadaa aliacha maagizo hayo, falyuballighu shahidu minkum alghaib.
Naam. Mashaallah. Tayib. Haya. Haya. Al-ghaiba. Naam, naam.
Kwa hiyo ghaib ni kuanzia yule ambaye hayuko usoni mwako mpaka alam, mpaka ulimwengu mzima. Kwa ajili ya da'wa alhamdulillah tumetembea nchi kadhaa, tumekwenda Ethiopia ambayo ndo Habasha, tumekwenda South Africa, tumekwenda Thailand, tumekwenda Bangkok, tumekwenda Bangladesh, tumekwenda Malaysia, tumekwenda India, Bangladesh, zote hizo alhamdulillah tumezitembea kwa ajili ya da'wa.
Allah, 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 Allah. Allah, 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 Allah. Mashaallah. Mashaallah. Naam, naam, naam. Tayib. Mashaallah, Allah, Allah, Allah. Sasa Sheikh Abdallah, mimi lakini hata mtazamaji sasa hivi anakutazama anataka kufahamu, unajua kutembea ni gharama, hizi pesa wazipata wapi?
Naam. Naam. Naam.
Mtazamaji anataka kujua kwa sababu sio hivyo tu, hata kusafiri kwenda nje, lakini hata Arusha sifiki Sheikh.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazo katika maneno ya ulama wanatueleza Mwenyezi Mungu ana milango 11 ya riziki.
Naam, naam. Naam, naam, naam. Mashaallah, tayib, tayib.
Milango 10 kawawekea waumini tu, mlango mmoja kawawekea wanadamu wote.
Allah, Allah. Allah.
Famshu fi manakibiha, hii ni kwa ajili ya wanadamu wote, lakini kwa ajili ya waumini kawekea milango 10, na milango yote ni amali.
Nakibiha wa kulu min rizqi. Ewallah. Naam, tayib. Ewallah.
Miongoni mwa asbabi kubwa ya riziki, miongoni mwa sababu ya kutembeza huko ni takwa. Fattaqullaha wa yuallimukumullah wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib.
Mashallah. Yalla makhraja yarzuquhu min haythu la yahtasib. Mashallah, Allah Allah Allah.
Kwa ile riziki min haythu la yahtasib ndio Allah anatufungulia milango.
Allah Allah. Asante, umeniongezea kitu leo. Kumbe hivi milango ya riziki 10 eh?
Kwa ajili ya waumini, kwa sababu yote ni amali. Istighfari ni mlango wa riziki, swala ni mlango wa riziki, salatu ala nabi ni mlango wa riziki, la haula wala quwwata ni mlango wa riziki.
Mashallah. Tayib, tayib. Mlango wa riziki. Allah Allah. Huwa ni mlango.
Hii yote ni hasa kwa ajili ya waumini.
Mashallah. Allah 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 Allah.
Yoyote anayetaka afungue mmoja katika huo, hazina Allah imejaa.
Allah Allah, asante.
Na
Bila shaka watazamaji, kama mnavyosikia na mnavyoona live hapo Sheikh Abdallah anavyotiririka, wallahi tumepata faida kubwa sana. Sheikh Abdallah, hebu tuende sasa kwa haraka haraka, ni changamoto zipi katika kazi hii ya tablighi ambazo kwamba mnakutana nazo au zipo katika ya kazi hii, changamoto pale kwanza?
changamoto ni nyingi sana, walillahi alhamdu.
Naam, tayib.
Changamoto ya kwanza ni kwamba dini imepita katika marahili nyingi, kutoka katika zile karne tatu bora mpaka kufika zama zetu.
Mashallah.
Kuna karne ilifika wao walichukua katika dini sehemu ya ilmu tu. Kuna sehemu ilifika wao wakachukua sehemu ya khidma tu.
Mashallah.
Kuna sehemu ilifika wao wakachukua sehemu ya dhikiri, na wengine wakadiri na ibada. Kuna waliofanya ibada mpaka kwenye bahari, kuna waliochukua ilmu wakazama katika ilmu, lakini katika upande wa da'wa ikawa kuna sehemu ya udhaifu.
Allah Allah Allah. Naam, naam, mashallah.
Kwa hiyo hivi sasa kuionyesha ile da'wa ambayo kwamba ilikuwa basi inaonekana ni jambo geni na limesemwa sana, kwa sababu vitabu viko vingi vimetungwa kuhusiana na uongo kwamba tablighi haifai, ni katika makundi ya motoni, na watu wamemezeshwa hivyo. Kwa hiyo changamoto na utandao ni kwamba watu wengi washasikiliza sana katika hayo. Kwa hiyo kuanza kuwaeleza hili jambo liko hivi, dalili moja mbili, inakuwa na uzito kiasi hicho.
Allah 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 Allah. Mpaka lije waje wakubali sasa. Taiba, asante.
Lakini changamoto kubwa, kazi ya tablighi inahitaji tadhhiya, inahitaji mhanga.
Allah. Wallah.
Mhanga wa kwanza ni mali yako, uitoe mali yako.
Uitoe.
Mhanga wa pili nafsi yako. Kwa hiyo hapa ndo kuna changamoto, mtu kumwambia tuambia niko tayari, nani atakayenitolea gharama? Hapa ndo changamoto ilipo.
Na hapo Sheikh Abdallah, mashehe wengi hapo tumekwama hapo. Kipande hicho sasa.
Hapa ndo na
Asante. Sasa twende bila shaka, kwa sababu hiyo ni changamoto, mtazamaji sasa ataka asikie natija yake, manafii yake, kwamba kunapatikana nini sasa kwenye kazi hii ya tablighi, faida zake sasa.
ndio. Naam. Faida inazopatikana, jambo la kwanza, dawa ya tablighi inadili sana katika fadhail, kwa sababu leo umma umezama katika maradhi ya ubakhili.
Naam, naam, tayib. Mashallah, Allah, Allah, Allah.
Kwa hiyo ili huyu mali yake aitoe lazima umpe fadhaili nyingi sana.
Tayib. Allah, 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 Allah.
Lakini leo umma umezama katika ujinga. Kwa hiyo ili kumtoa huyu katika ujinga huu umpe fadhila za elimu nyingi sana. Leo umma umezama katika maradhi ya aina mbalimbali.
Allah, Allah, Allah.
Tunachoshindwa kuwatoa watu huku kuwaleta huku ni kukosekana kwa fadhaili kwa wingi. Kwa hiyo hasa da'wa ya tablighi pamoja na ahkamu mbalimbali, lakini lengo kubwa namna gani hizi fadhaili zije, kwa sababu watu wanaacha swala si kwamba hawajui swala ni faradhi, lakini fadhila, targhibu na tarhibu ndio imekosekana.
Mashallah.
Kwa tablighi ikija itazungumza targhibu ya swala, lakini na tarhibu makemeo ya hiyo swala, mpaka ule moyo uweze kuogopa mtu aingie msikitini.
Allah. Allah, Allah. Asante.
Na
Bila shaka watazamaji wetu mmefaidi na mmemsikia Sheikh Abdallah. Wallahi mazungumzo haya ni tamani, na hata wewe unasikia sasa unatamani yaendelee, lakini kwa sababu wakati umekwenda, msisahau kubonyeza alama iliyoandikwa subscribe, na mnaweza mkacomment hapo chini kuweza kuboresha.
mashaallah. Na kwa kuongezea Sheikh Nuru, alhamdulillah sasa tuko Handeni na tumeanzisha kituo kidogo cha tahfidh al-Quran kwa ajili ya watoto wa kike.
Tayib. Naam. Naam, tayib. Allah, Allah, Allah. Naam.
Madrasa ziko nyingi kwa ajili ya banina wanaume, kuna mabweni mengi, lakini sisi tumeona tudili kwanza na upande wa banati.
Naam, naam, naam. Naam. Naam, naam.
Kwa hiyo tuna tahfidhi pale, na hivi wiki hii inayokuja tutakuwa na musabaka ambao kwamba wanafunzi tuko wachache, lakini tayari tuna binti ana juzu 27 pale, kuna mwingine ana juzu 9, kuna mwingine ana juzu 5, kuna mwingine tayari ana juzu 2 ndo ameanza.
Asante, asante. Naam. Naam. Mashallah, Allah, Allah. Naam. Allah, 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 Allah.
Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote wa Handeni, kituo kiko Magari Mabovu, na yeyote anayetaka kuja basi binti kuanzia wa darasa la 7 ambaye kama la 7 anapokelewa pale, ambapo kwamba ni boarding inshallah.
Naam.
Sheikh Abdallah, umekumbusha jambo la msingi. Kabla hatujaondoka, mimi niulize maswali kwa niaba ya watazamaji. Bila shaka wana maswali kama haya kwangu.
Naam.
Utaratibu wako wewe, kumbe unawalea wale mabinti na kazi yako ni kuwahafidhisha Qur'ani. Ni jambo moja kubwa, jambo ambalo hata mimi siliwezi.
Naam.
Mimi nao mabinti pia nawalea, lakini tahfidhi inanisumbua kidogo.
Naam. Mashaallah. Sawa sawa.
Sasa hebu twende, ili mtu afike kwenye kituo chako pale, masharti yako aweje?
Naam. Masharti yetu ya kwanza, hijabu ikamilike.
Tayib.
Hijabu yani sare yetu sisi mavazi meusi, kuanzia niqabu mpaka socks jarabu chini, iwe ni mavazi meusi.
Naam, tayib. Naam. Naam.
Hii ndio uniform yetu.
Twende kazi. Mashaallah.
Lakini vile vile kuna gharama za baadhi ya vitabu ambavyo ni tahfidhi, lakini kuna wasaili wa kupelekea kuhifadhi Qur'an, kuna kawaidi, mambo ya tajwidi.
Naam. Naam. Allah, Allah, Allah. Inshallah.
Kwa hiyo mwaka wa kwanza kuna 18,000 za kununua vitabu.
Naam, naam. Naam. Sawa. Tayib.
Lakini jambo la pili, mwanafunzi anapokuja anakuja na gunia moja la mahindi, anakuja na debe moja la mboga ambapo kwamba aidha ni maharage au ni mbaazi au choroko, kunde tu ndo ambazo kwamba hatujaziwekea katika taratibu zetu.
La mahindi. Allah, Allah. Allah. Allah, Allah.
Kwa hiyo haya ndio taratibu zetu za mwanafunzi kuja kujiunga na madarasa yetu.
Inshallah, asante. No, asante. Basi bila shaka watazamaji mmemsikia vizuri, alikuwa anataka aondoke na faida hiyo shekhe, kwamba hivi tunavyozungumza huyu Sheikh Abdallah sasa ni mudir wa tahfidhi alquran lilbanat katika wilaya hii ya Handeni, mkoa huu wa Tanga. Tuondoke na kitu kimoja, wacha namba zako za simu pale, yule anataka kukuletea mtoto sasa akupigie baada ya kutoka hapa tu.
Naam. Mashaallah. Namba yangu ni 0658 900 642.
Mashaallah.
0658 900 642.
Ndugu zangu, bila shaka mmefaidi. Kwa wacha hayo tunasema wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.